Hizi timu zote ambazo ziko kwenye ngazi ni timu nzuri, na kila mmoja amejipanga kwa upande wake, na kila mmoja akasajili kwa upande wake.
Mm. Mm.
Lakini mimi nasema kwa Tanzania, Simba haina mfano usajili ambao umefanyika baada ya kubugudhika watu miaka miwili, kupata shida miaka miwili, kuteseka miaka miwili, tukasema basi
Mm. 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 Mm.
Imetosha.
imetosha. Kwa hiyo viongozi wetu na hususan Mo akafungua kibegi, maana zile pesa zilikuwa kwenye kibegi, akakifungua fya, mimi na tu pesa bana, chukua hizo njoo Msimbazi.
Mm. Mm.
Ndio mambo yale yanayofanyika pale. Maana hivi vibegi viko vingi, vibegi viko vingi hivi.
Mm.
Kibegi cha kwanza ni usajili, pesa ilitoka kwenye kibegi.
Mm.
Kibegi cha pili ndio Kilimanjaro ile kwenda kufungua jezi. Cha tatu tumefungua Alikiba juzi. Cha nne tutakifungua Jumapili. Hapo ndio tunamaliza mzizi wa fitna.
Kwa mmelipiza baada ya Diamond kuhama.
Diamond ni mtu anatafuta hela, mbona kwenye sherehe za Yanga hendi? Yule anatafuta hela na anasema mimi niko kihela, sio kwenye mpira.
Mm?
Kama dau analotaka kumpa, anakuacha kama ulivyo, aende.
Mm?
Moja ya shida ile ambayo ya Simba walipata katika kipindi cha miaka miwili ni pamoja na kupoteza dira katika klabu yenu. Mnafikiri yule goalkeeper aliyeumia juzi, je, mnamrejesha katika timu au ndio mmemtupa tena?
Ile kipa amepata majeraha.
Mm. Mm.
Na sisi mwaka huu tunataka tufanye jambo la kitaifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya kupata majeraha hatukuwa na sababu ya kumsubiria. Tushamrejesha kwao, na kuna chuma kingine kinakuja kushinda kile.
Mm.
Mm?
Kuna chuma kinakuja. Huyo hata kama ukipita upepo anaweza kuzuia. Acha mpira, upepo unavuma anauzuia.
Ndugu zetu wa Yanga mnasikia maneno huku.
Ule mpira ule unaonekana, lakini upepo unavuma, upepo anauzuia.
Eh? Kwa hiyo watani mnawaambia nini?
Watani tunaambia wakae pembeni, wenyewe tumekuja, watukabidhi vitu vyetu.
Na watani ndio wako kule, lakini kwa nini mmewaweka mbali vile?
Wapo, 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 wapo. Wapo. Watani wetu tunaambia bana, wenyewe tushakuja, watupe sehemu yetu, kiti chetu tukae tu, wala kuna jingine.
Mimi
Ila mimi na swali, kwa nini mmewatupa kule mbali kule?
Hatukuwatupa wale, wao wenyewe washajua ni wadogo.
Wako mbali sana kule. Eh?
Ndio nafasi yao ile,
Ile nafasi yao kule wanajiona kule, yani wale
ile ndio nafasi yao.
Eh?
nafasi ya mtoto ndio ipo kule nyuma.
Mtoto akae na watu wazima, mtoto anakaa pembeni kule, ndio mtoto alivyo.
Sinaona hata mwenyewe.
Wale ni watoto kwetu sisi, hawana.
Jamani, Yanga mnasemaje huko ndugu zetu eh?
Unataka kuniambia kweli atoki Simba atoki? Atoki namna gani?
Kwa hiyo Simba ana lake.
Kibegi hajatuchanganya kwa ujumla.
Hebu tembea kwa haraka kidogo, kwa sababu hapa tembea kwa haraka kwa Kijalia kuna jambo muhimu.
Hizo ni kelele za chura tu,
Nataka msaada kutoka kwako.
Eh?
kelele za chura zimzui tembo kunywa maji.
Fanya hima kidogo.
Lakini Jumapili mtaenda kumwangalia.
Sisi hatuna mpango wa kumwangalia, tunapanga mipango kwenda kumuua yeye huko Tanga, ndio mipango yetu.
Unasemaje?
Tunapanga mipango kwenda kumuua Simba, hakuna haja kwenda kumwangalia. Kumwangalia wa nini? Sisi tumetulia hapa town, tunatengeneza timu yetu, na Jumatatu tunaelekea Tanga kwa ajili ya kwenda kumuua mnyama, kwa sababu Azam kwetu sisi hatoki, ni mwanetu, tunapiga mapema sana.
Lakini kwa nini mmeingiwa na wivu kwamba Jumapili mna mechi nyie Yanga?
Jumapili sisi hatuna mechi.
Eh?
Jumapili hatuna mechi sisi, ni maneno tu ya wana Simba na jishuku, lakini sisi Jumapili hatuna mechi.
Naambiwa kwamba mnacheza asubuhi.
Hakuna mechi Jumapili. Tuna mazoezi ya Vic Town tu.
Ila eh?
Tuna mazoezi ya Vic Town, hatuna mechi Jumapili.
Ina maana leo andaa hajazungumza ukweli.
Hao ni mashaka yao tu wana Simba kuona kwamba Yanga wana
Wana wasiwasi.
Osama.
wasiwasi wa kufungwa.
Yanga walishasema hadharani kama tumewaharibia shughuli yao
Nikalie pale.
Kwa kibegi.
kwa kibegi.
Ne.
Mimi nasema hivi, Yanga shughuli yao waliharibu wenyewe kwa umbea waliokuwa nao, kuacha shughuli yao wakafata kibegi. Kama umbea ndio waliowaponza, shughuli yao ikaumia,
Kwa hiyo umbea ndio uliwaponza.
Na sio wabunifu.
ikaharibika.
Yanga hakuna wasomi wabunifu, hakuna.
Kwa hiyo tunasema hivi,
Eh?
Katulia huyo.
Yanga hakuna wasomi na wabunifu hakuna.